Atakuwa mwakilishi wetu mzuri, anaongea lugha inayoeleweka kwa wale ambao tunataka kuongea nao, na ni kwa sababu alisoma. Wa Mara na wakumbusha, sio kama hamjui, ulishawahi kutoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongo?
Kweli.
Ulishawahi kutoa makamu wa rais wa Tanzania, uongo?
Kweli.
Ni nani?
Warioba.
Anaitwa Joseph Sinde Warioba. Alikuwa makamu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulishawahi kutoa waziri mkuu wa Tanzania, uongo?
Ndio.
Anaitwa nani?
Warioba na
Warioba huyo huyo.
Manyema.
Ilishawahi kutoa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, anaitwa nani? Charles Nyirabu. Ulishawahi kutoa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Ulishawahi kutoa mkuu wa watumishi wote Tanzania, katibu mkuu kiongozi Joseph Butiku. Sasa nyie leo mnaambiwa mjenge shule, hamtaki, mnataka mtoe nani? Kichaa namba moja wa Tanzania au? Mnaambia hapa, mnakuja mnadanganya danganyana, oh, msipeleke viashiria, serikali ina hela nyingi za kutosha. Kama ni nyingi si zitabaki akiba? Kwani akiba inaoza? Akiba si haiozi? Eti mama, akiba inaoza mama? Kwani ukienda kubeba mawe ukatengeneza hizo saiga wakapeleka viashiria unapata hasara gani? Kwa hiyo msidanganywe na msije mkaenda kwenye huo uongo. Nyumba na itakufa. Watu wanaokosa elimu hawezi wakawa na mchango kwenye familia. Miaka ya 80 ukija kulikuwa na hizi nyumba za mabati hapa. Hapa kulikuwa na uwindaji, tuongo. Kwa nini leo zimejengwa hivi? Leo nikiita watu hapa vijana wote nikawaambia weka sahihi hapo nikupe shilingi 2000, wote si wanaweka sahihi? Kwa sababu si wanajua kusoma na kuandika. Sasa kwa nini hamtaki kuchangia maendeleo? Kwa hiyo familia zetu zinafanya nini? Zinayumba. Hasa kijiji cha pale hivi, mpaka huenda hata daraja limevunjika la kuja huko. Lile daraja tunaenda kulijenga. Na nitumie fursa hii kwa sababu niko kwenye kata, Mheshimiwa Diwani, wafikishie salamu zangu. Watachangia maendeleo. Kama hawataki tutaondoka na ng'ombe au kuku. Kama kuna mtu aliwaambia wasichangie, wamwambie yeye achange kwa niaba yao. Lakini wilaya ya Serengeti maendeleo ni lazima. Sawa sawa jamani? Kama mnakubali simnipigie walau makofi jamani. Tuna milioni 11 zinatakiwa kujenga darasa. Asimame mtu hapa ambaye ni mjenzi aniambie, je, milioni 11 unaweza ukajenga nini? Yaani mzee wangu, milioni 11 ni ngumu unajenga darasa?
Darasa moja.
Unamaliza.
Kama mimi ni fundi naweza kumaliza.
Yaani wewe tukikupa milioni 11 unaweza ukatukabidhi darasa?
Sio mimi, sio fundi.
Wewe hapo tunataka wewe.
Amuulize fundi yule pale.
Yuko wapi fundi?
Mbugaye.
Fundi yuko wapi? Wapi? Mbona anaogopa? Eti wewe tukikuwekea kwenye akaunti yako ya benki milioni 11 unatukabidhi madarasa kama ya pale ya Mama Samia?
Mpaka darasa lilingana na ubora upi?
Kama yale yaliyoko pale Sedeko Sekondari.
Kama ya Samia hazitoshi.
Unataka ngapi?
Kama milioni 15.
Milioni 15. Kwa hiyo mmesikia eh?
Na viti na.
Sasa kama mmeletewa milioni 11 na mnahitaji darasa na madawati na hazitoshi, alafu kuna vidume vimekaa kwa vinasema sisi hatuchangii maendeleo, hela zinatosha. Hii ni sawa kweli? Ni sawa? Sasa wale mimi nikishughulika nao watanilaumu? Hawezi kunilaumu eh? Kwa hiyo ninasema hivi, hizo saiga hizo zikae. Wale ambao wanaona kwamba hawawezi kuchangia maendeleo yao, hawawezi kufanya nini? Kuchangia maendeleo. Watakapokuja kwenye shule zetu watachangia, kwa sababu hiyo shule haikujijenga, imejengwa na nguvu za nini? Za wananchi. Kwa hiyo naomba tuwasikilize viongozi wetu, maelekezo wanayotupa tuyashike. Nilikuwa nasoma hapa tunajenga matundu 4 ya vyoo.
Bonchugu kuna matundu manne ya vyoo. Alafu huyo bwana amesimama kwenye bango limeandikwa wangeko nyakubisara. Maana yake sijui nini.
Imeandikwa pale pale.
Usije vichakani eh? Kwa kuna watu wanakuja vichakani. Ngoja nisome tena upya. Wangeko nyakubisara. Nimetaja vizuri? Hebu nitajiwe Kikurya wana vizuri. Ni hivyo hivyo. Sasa
Anaogopa kutana.
kwa hiyo yaani mpaka umetuwekea na bango. Alafu tunasema tujenge vyoo, kuna mtu anasema tusichangie. Hii ni sawa kweli? Nilikuwa natamani mtafute mzee mmoja hapa aongee Kikurya, aweze kueleza Kikurya. Mzee nani hapa? Mzee nani eh? Wewe hapo. Hebu njoo mama bwana utuambie. Hao watu waambie wange kunye kubisara eh?
Usinye kwenye vichaka, lazima uwe na choo.
Eti ni jambo zuri kuwa nacho.
Sio jambo baya, ni jambo zuri kuwa na choo.
Sasa kama watu tunawaambia tujenge vyoo, kwa nini hawataki sasa?
Tunajenga,
Ambaye hataki kujenga tumfanyeje?
ashughulikiwe utakavyoona, utakavyoona mheshimiwa,
Kivipi? Ah, muone wenyewe. Nyie ndo mnaishi hapa, mimi sipo hapa kila siku. Tunafanyaje?
ashughulikiwe.
Haya. Hataki kuchangia maendeleo ashughulikiwe. Sisi tunasemaje? Eh? Akina baba mnasemaje huko? Ashughulikiwe. Ashughulikiwe, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Umesikia wananchi wanavyosema? Mna utaratibu wa kushughulikiana? Ukoje? Hebu njoo tuambie. Tupe utaratibu tujue. Ili wanaokujaga kulalamika pale ofisini kwangu, akifika namuuliza, wewe unatoka wapi? Bonchugu. Wamefanyaje? Wamenishughulikia vipi? Wamechukua mbuzi wangapi? Wawili. Mbona hawajachukua watano?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani hapa kijijini kwetu tuna makundi rika ambayo ni Saiga. Tunawatumia kama chombo cha maendeleo, ambaye anapuuza kutokupeleka viashiria kwenye maendeleo anakamatiwa mbuzi au kuku, anashughulikiwa kweli kweli.
Na hiyo mmekubaliana.
Na tumeshakubaliana hivyo kwa mita zetu.
Na hamna anayelalamika.
Hakuna anayelalamika. Nadhani wale wamiliki sasa wametushinda, sijui kama wao hawana utaratibu, lakini kwetu tumeshajiwekea mikakati hiyo.
Na wale wa kule. Asante sana. Bonchugu oye! Sasa kama Bonchugu haina shida, mheshimiwa diwani, wale si hawataki kufanya viashiria, tutataka nao wajenge vya kwao sasa. Ili waone kwamba, na nasema hivi makusudi ili salamu ziwafikie. Kwa sababu haiwezekani sisi tunajenga, wao wanakuja wange kwenye kubisara eh? Wao wanakuja kujisaidia. Yaani sisi tunajenga, wao wanakuja kujisaidia. Kwa hiyo maelekezo yangu, mtendaji wa kata yuko hapa?
Anayekaimu.
Ndio wewe. Kwa nini unaogopa wale jamaa? Eh? Au unataka nije niweke kambi mwenyewe hapa? Mimi nikija kuweka kambi waambie wataumia. Tutaondoka na hizo mbuzi na nini? So wanapigaga mayowe na mimi nitakuja na yowe langu. Kwa hiyo ujumbe ni hivi, itisha serikali ya kijiji, wape maelekezo, hakikisha kuchangia ni lazima. Kama kuna mtu aliwaambia wasichangie, lazima apite asaini kwanza kwenye kitabu changu ofisini pale. Kama kuna mtu akusaini kwenye kitabu changu ofisini kuja huku, huyo alikuwa ni mzururaji kama mzururaji mwingine. Mama alituambia kwamba na wewe nimekukabidhi ka kipande haka. Na mimi nimekabidhiwa ka kipande ka Serengeti. Kazi niliyotumwa hapa ni kuhakikisha Serengeti ni salama na yenye maendeleo. Sikutumwa kuja kufanya ruerue. Najua ruerue, maneno maneno, porojo porojo. Tumekuja kuhakikisha Serengeti ni salama na Serengeti ina maendeleo. Kwenye hilo tumeelewana eh?